Vipi?
Na ni kweli Selemani, wengi nimekiwa chuo kikuu. Kwa hivyo tunajua hii pesa ya HELB ni kama cash transfer ile inapewa wazee. Tunajua kuna watoto wengi wametoka kwa ufukara kabisa, ya kwamba hii pesa tukishapeana hivi, apart from ndiye anatumia kukaa chuo kikuu, bado anasomesha mandugu zake huko nyumbani, bado anasupport wazazi wake huko nyumbani. Kwa hivyo ndio tunasemanga hii kopo ya HELB mpaka tutafute namna na njia ya kuiongeza ndio watoto wakae vizuri wakiwa chuo kikuu ama chuo za anuai, sababu hii pesa inaenda kusaidia watu wengi. Ndio kuna wale wenyewe wanaenda kuburudika na hii pesa, lakini nao vile tumefanya ni kwamba kabla uchukua hii mkopo, kwanza tunakueleza maana ya hii pesa na tunakuonyesha kitu inaitwa budgeting, ndio ujue hii pesa itakurun miezi 6 ijayo. Kwa hivyo utakaaje na hiyo pesa, na hiyo kiwango kingine tukikupatia itakurun hiyo miezi ingine 6. Sasa ukienda kuburudika moja tu, basi si utakaa hiyo mwaka hiyo ingine yote. Na kwa nini tunaonanga hivi? Ukiangalia kama chuo zile ziko ambazo ziko huko mashinani, kama tuseme Egerton Njoro, saa ile HELB imeachilia hiyo pesa, unajua ukienda ufanye economic survey hiyo area Njoro, unaona market imefufuka kweli, kila mtu anatabasamu, anafurahi sababu watoto sasa wako na pesa. Kwa hivyo tumeona impact ya HELB iko inaenda mpaka mashinani kabisa. Saa ile tumeachilia hiyo mikopo kwa watoto, tunaona kweli imefanya economic productivity ya center fulani imeimprove, lakini tunawaeleza vile wanatakiwa kutumia hiyo pesa kabla hata hawajaomba. Saa ile tunaingiana nao mwaka wa kwanza kabisa, wakiomba tunawafanyia customer education ya good financial management. Hiyo mpaka tufanyie na upite mtihani ambao unatakiwa kufanya.